Mtetezi wa Matiang'i, wana bodaboda kutoka Githurai 45, farasi mwenyewe. Mimi nasema ya kwamba mahali Matiang'i yako, sijui kama unasikia hii sauti mahali huko, tunakukaribisha Kiambu County, yaani Mount Kenya. Ujue Mount Kenya inaanzia wapi? Githurai 45 ndio uvuke, ndio ingie Central. Yaani watu wa Central wanakuongojea, Gen Z yote nakuongojea, wananchi power, wanabunge power. Mimi nataka niambie Matiang'i mahali yako, Matiang'i wacha kulala, hii kura ni yako. Na ninataka kuangalia Simba Arati. Simba Arati unaona vile Raila ameanza kufanya maneno. Simba Arati tunataka waachilie hiyo kiti ya Raila deputy, waingia na Matiang'i zunguka Kenya mzima. Nilikuwa naona ile wakati Simba Arati ulikuwa Patagoret. Simba Arati ulikuwa sawa. Na ukaenda pale nyumbani na ukakuwa governor. Na ugavana wako ninaona iko sawa. Sasa we mambo ya Raila ya deputy ya Raila hiyo kiti ODM achilia, we support Matiang'i na hii kiti president 2027 ujue ni Matiang'i atakuwa president. Wananchi power, wanabunge power. Mimi nataka niambie Ole Kina namna hii. Ole Kina, wewe wakati ulikuanga pale Bomas, ile wakati wa kura, ujue sisi tulipiga kura, tukapigia huyo mzee Raila kura, wengine mpaka tuliara tukiwa kwa choo juu ya mzee, ati mzee amenyang'anywa kiti. Lakini saa hii nakuambia Ole Kina, saa hii umeingia hapo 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 mahali huko, umeingia kwa Ruto, sasa umeanza kurusa mawe. Saa hii unasema ati Wamunyoro hana kura. Nani anakuambia kura yako ndiyo itaingiza Wamunyoro? Wacha nikuambie Ole Kina namna hii. Sisi wananchi, sisi Gen Z tuko imara. Wacha nikuambie hii uchaguzi yenye inakuja ndio utajua we mwenyewe utakimbia mpaka ujifiche pale Narok katikati kwa mto. Sijui kama mko na mto ama mko na nini. Kwa sababu umeanza kusema ati Kalonzo hana kura. Nani anakuambia Kalonzo hana kura? Wale Wakamba wote wamejaa pale, si wako na kura wananchi power? Si wako na kura? Wako na kura, wanaweza piga kura. Nani amekuambia wewe kura yako moja tu kama mimi ndiye inaweza fanya watu wasikuwe president? Lazima watu tutapiga kura na tumechoka na hii serikali yenu yenye ulienda kuchunga nayo. Saa hii sisi tumejitolea kupiga kura. Wanabunge power! Wanabunge power! Wacha niwaambie hivi saa hii jioni ya leo mahali muko, Kenya imechange. Hii wakati sio ile wakati wa zamani. Wakati wa zamani ulikuwa unaongea unafichwa fichwa. Saa hii ni wakati wananchi wamejitolea. Gen Z waliandamana wakiandamania haki yao. Na haki yao hatimaye inaonekana ndio hii inakuja. Si Matiang'i alikuja? Alikuja. Si Matiang'i alikuja? Sasa Matiang'i kama alikuja, tunasema Matiang'i karibu sana na utembee Kenya mzima. Tembea Kenya mzima na waambie Osoro ni yeye tu amebaki mmoja tu huko, mwenye anasema Ruto toza huko. Osoro, wacha nikuambie mahali huko. Osoro, kura yako ni moja, vile mnasema kila mtu kura ni moja. Wacha na wewe ukae mahali huko, vitiso yako baridi, peleka huko South Mugirango. Nakwambia mimi nikiwa Mount Kenya, Mount Kenya by now saa hii Gen Z Kenya mzima. Saa hii hatusemi ni Mount Kenya ama tusemi ati nini. Tunasema Gen Z Mount Kenya, wale watu wazee wote pamoja tuna support Matiang'i 100 per 100. Kama wewe umsupport, sauli yako, serikali inaenda. Serikali imeenda already. Na ninataka niseme hivi ya kwamba tuko Kiambu. Kiambu Wamatangi ulilala. Wamatangi umelala, ndio sababu unaona umeanza kuingililiwa. Hiyo pesa yenye ulikuwa nayo afadhali ungeleta hapo tutengenezee barabara. Sasa mimi naangalia keyword haina barabara. Naangalia ukifika Githurai mzima haina barabara. Sasa mimi nashindwa Wamatangi. Hii pesa yote ulikuwa umeweka ilikuwa ya nini? Ukiangalia pale Bosinya watu wanaenda na maji na wewe huko. Sasa tutafanya hii namna gani? Ukiangalia huko chini barabara hakuna. Sasa na stima, unaona stima mlikuwa mnazima stima. Stima tumekaa na giza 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 mpaka uliona tuliandamana kwenda kutetea wananchi wa Githurai ili tupate stima. Na wacha niwaambie serikali, kusima stima sio solution ati tukae nyuma yenu. Sisi hatukuji nyuma yenu ngo. Hatukuji ngo. Stima tunaitaka Githurai, tunataka maji kwa sababu hiyo ni haki yetu. Sisi tulipiga kura tukisema haki ni haki yetu. Wananchi tupewe kura. Wanabunge power. Power. Wananchi power. Power. Mimi wacha niseme ya kwamba nikimalizia, wakati wa nyuma tukikumbuka miaka ya nyuma, wakati Kibaki alikuwa kwa uongozi, alifanya yake, barabara zikawa highway, barabara stima zikakuja.
Uhuru akikuja akamalizia ile miradi yenye Kibaki alianza, barabara siko mashinani, hakuna barabara yenye ilikwama, Uhuru alimaliza. Stima ilikuja, Uhuru akafanya kazi mzuri. Na sasa tunataka kuangalia, hii ni wakati imefika, ni wakati wa Ruto. Ruto, wewe ni kiongozi, wewe ni mdogo kwa sababu ya miaka ya Uhuru na wewe. Nataka nikuambie unafaa ufanye kazi. Lakini wale watu umeweka hapo, hao watu wamekupoteza kabisa. Sasa umaarufu wako umeisha. Umaarufu wa gurubaro, mama mboga na mtu wa bodaboda, tumekuchukia, tumekuchukia. Sijui kama kuna wakati utakuja kukupenda. Sisi hatukupendi kwa sababu wakati wako imeisha. Tano hiyo kura na uende nyumbani. Hatukutaki tena. Asante sana wananchi.